Hapo jana mwenda zake alinakiliwa kwenye video za simu akichukua chakula alichokuwa ameagiza kutoka kwa dereva wa teksi. Hata hivyo, waliomnakili pamoja na wananchi wengine waliomwona inadaiwa walimsimanga na kumkejeli.
But you're supposed to live in the hostel, madam.
Yes, mimi naenda.
Lakini kwa nini unakuja kutembea kwa estate? Eh? Unajua mnakosea sana.
Ni swala ambalo linasemekana kumvunja moyo. Hata hivyo, baada ya masimango hapo jana, mwanamke huyo alipatikana amefariki huku shingoni akiwa na kitambaa kilichofungwa kitandani na mwili wake kuning'inia katika bweni la chuo cha kiufundi cha Kiti mjini Nakuru. Kaunti ya Nakuru ilitangaza kifo chake na kusema kwamba kinakisiwa kuwa tukio la kujitia kitanzi.
Huyu mama alikuwa anafanya kazi katika shamba moja huko Mai Mahiu. Na akaenda akachukuliwa na ambulance akaletwa katika hii chuo ya Kiti, Kenya Industrial Training Institute, ambapo tumeweka isolation area. Wale watu labda ambao wanakisiwa ama wanakuwa suspected kwamba wako na corona wanawekwa pale wakuwa observed for 14 days.
Hata hivyo, Natembeya aliwakashifu wote wanaodaiwa kumsimanga mwanamke huyo.
Kwa sababu hata wakati mnaitwa kwamba kuna mgeni amekuja, mnampata anazomewa na watu. Watu wanamuita corona, sio yeye peke yake. Karibu kesi zote ambazo tuko nazo tumeitwa, napata watu wanakejeli mtu. Tungependa watu wajue kwamba huu ni ugonjwa wa kuambukizwa.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe kwa upande wake alituma risala za rambirambi kwa familia ya mwenda zake na kusema tayari serikali inashauriana na ubalozi wa Afrika Kusini kuhusiana na kifo chake.
A South African national on quarantine in Nakuru has also passed away in circumstances that do not seem related to the disease. This is a police investigation and further information will be communicated to you upon its completion.
Msichana huyo aliwasili humu nchini tarehe 25 kutoka Afrika Kusini, na kutokana na amri ya serikali ya kutengwa kwa lazima kwa watu wote wanaotoka nchi zingine kufuatia mkurupuko wa maradhi ya korona, alitengwa katika chuo cha kiufundi cha Kiti mjini Nakuru ambako alifariki. Dennis Matara, K24, Weekendi.